Kwa majina mimi naitwa Ramadhani Mdoe, ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, katika kijiji cha Madebe. Ila kwa hivi sasa nipo Morogoro na shughuli zangu, naendelea shughuli zangu mwenyewe za kibiashara Morogoro mjini. Kulingana na maisha yanavyokwenda, nikajionea kwamba nirudi nyumbani nikawekeze. Nimeenda kuwekeza kama ekari kama 19 hivi. Unaona, nikalimalima hapo at least nimepanda miembe, minazi. Unaona bwana, lakini ajabu yake cha kusikitisha sana, sababu nimejitahidi minazi nimeweka kama 300, miembe kama 600. Tena miembe ya budding ya SUA hii na tunauzia 3500 hapa. Lakini ajabu yake mtu nimeshangaa kuja tarehe 4 mwezi wa 12 napokea simu naambiwa hapa shambani kumevamiwa. Nauliza nani tena, imekuwaje? Anasema wamevamia, lakini waliovamia watu wenyewe hawa baadhi tunawafahamu, wamefuata nini? Nasema amekuja hapa mwenyekiti na mtendaji pamoja na jopo lake ambao wengine ni baadhi ya Wagambo na Wamasai. Unaona bwana, wamefika hapa wamechukua, yaani wameng'oa ng'oa miche yote, tena kwa enzi hapo. Tumeambiwa kaa chini, kama unajipenda kaa chini, ujipendi simama tukuonyeshe shughuli. Sasa walikuwa ni wengi na mapanga na marungu. Basi waliokuwa pale nyumbani hawakuweza kufanya lolote, wakawaacha wafanye kilichowaleta, wakafanya, wakafanikisha, kisha wakaenda. Unaona, lakini kwa kweli inasikitisha sana, wamechukua miche yangu yote wameondoka nayo, na mimi nimenunua kwa gharama kubwa. Sijajua ana dhumuni gani hadi kufikia hivyo walivyofanya. Mimi sijajua wamewaza nini, kwa sababu kuingia na kuchukua vitu ndani ya shamba la mtu ni mpango mwingine huo. Si ni wizi, si niseme, si sawa, ni uvamizi, ujambazi. Kwa sababu mpaka kuambia watu wakae chini wasisubutu kuamka, inaweza kusema ni ujambazi huo, tukio la kinyama kabisa alichonifanya mwenyekiti pamoja na mtendaji wa wilaya wa kijiji cha Madebe. Huyu bwana Kasimu na huyu mwenzake mtendaji anaitwa nani? Mazengo. Unaona bwana, kwa kweli mimi kinaniuma sana. Kwa hiyo nawapa taarifa wakulima wenzangu na serikali yangu initazame kwamba je, ni haki kutendewa kitu kama hiki? Kama wao wamechaguliwa kutuongoza sisi katika serikali yetu, basi watuongoze, sio waende wakatuangamize. Maana niona ni uuaji mkubwa kitendo cha kwenda kuchukua mimea na kuondoka nayo. Sijui walikuwa wamewaza nini. Naona ni wizi tu, hamna kitu kingine. Na sijui kama kuna serikali inaweza kumtuma mtu eti kwamba nenda kavamie shambani ung'oe kilichokuwa shamba afu uondoke nacho pasipo mwenye shamba kujua. Maana wamefika, mimi sina taarifa yoyote, hawajanipa sipoda, hawajaniambia chochote, wala angenipigia hata simu angalau kuniambia bwana, shambani kwako tunaenda siku fulani, kuna 1 2 3 inakufanyika, au fanya jambo fulani 1 2 3. Hakuna. Wameingia, wamechukua walichochukua, wameondoka. Kwa kweli inaniuma sana, inaniuma sana. Mimi siamini kama serikali ya Magufuli kuna viongozi wanaweza wakaingia kufanya shambani mwa mtu na kufanya wanavyotaka wao. Hapana, aisee. Sijui kama wametumwa waende wakafanya kazi kama hiyo. Lakini mimi na imani walichonifanyia Mwenyezi Mungu atawalipa. Naomba serikali isimame, wakulima wenzangu tusimame pamoja, tuhakikishe hawa watu wana shida gani, tushirikiane kwa pamoja, tujue viongozi hususan kama hivyo mkuu wa wilaya yupo wa Madebe, wa wilaya ya Handeni. Sijui taarifa hizi kama anazo, na kama anazo basi naomba alifanyie kazi. Mimi nimeumia kiasi kikubwa sana, sio vizuri kiasi kwamba mimi niende wapi sasa? Na huku mimi Madebe ndio nyumbani kwetu alikotoka baba, mimi niende wapi tena pengine? Na nilipolima ni kwetu. Sijajua ana maana gani kufanya haya mambo aliyofanya hadi sasa, siwezi kujua walikuwa na dhamira gani. Leo inaniuma sana kwa kitendo nilichofanyiwa. Kwa kweli mimi naomba kilio hiki kwanza kimpate kiongozi wetu wa nchi John Pombe Magufuli, Umetuambia tutoke mjini twende tukalime shamba. Tunaenda shamba tunakuta mwenyekiti na mtendaji kule shamba anakuambia hapa mimi nang'oa napeleka kwangu. Sasa tumepanda mizao kama haya, watu wanaenda kuchukua wanaondoka nayo. Umewatuma waende wakatuibie kule. Wameweka pale kwenye kile kiti, waende wakatuibie mazao yetu shambani. Samahani mkuu, hebu naomba wafuatilie hawa watu kwa kina, ikiwezekana jamani, hawa watu watoke hata kazini. Hawana umuhimu wote, mimi sioni umuhimu wa watu kama hawa, wauaji wakubwa. Saizi wanangu hawana cha kufanya yani. Naanza upya kuwaandalia. Hivi ni kweli? Mheshimiwa Rais wetu, naomba nisikiza kilio changu hiki. Saidia, nisaidie, sina ujanja. Hela nimekopa zingine kama hivi na kwenda nalipa madeni, nalisha madeni alafu watu wamechukua miche wameondoka nayo. Mimi nabaki nalisha madeni mpaka leo. Maisha gani haya unyama, kuoneana namna hii? Mimi sijaona kama kweli kuna mtumishi wa serikali ya Tanzania anafanya vitu kama hivi achekewe. Kiongozi, naomba nisaidie hawa watu kwanza. Ikiwezekana warudishe kwanza gharama zangu haraka sana. Yaani leo inaniuma sana. Ile ni haki ya wanangu, wao wameenda kuchukua. Wamepeleka wapi? Waulizwe jamani, nipate kujua shida ni nini iliyopelekea mpaka waende wakabeba michango waondoke nayo. Kama walikuwa wanataka mbegu wangeniomba hata niwape hata miche miwili, lakini kunipiga vile jamani, unajua miembe 600. Miembe 600 leo inauma jamani. Kila mwembe mmoja shilingi 3,500 kwa bei ya jumla. Minazi 300. Kila mnazi mmoja nalipa shilingi 15,000. Leo hii mtu anachukua bure anaondoka navyo. Hivi kweli inaingia akilini jamani, ndugu zangu jamani? Hebu waulizwe vizuri jamani, hawa waulizwe viongozi wangu, naomba msiniache, muwaulize vizuri hawa watu walikuwa wana dhamira gani, shida yao kubwa ni nini mpaka wanafikia kwenda kuchukua miche yangu na kuondoka nayo, wamekusudia nini? Kama niwezi nijue, au kama walikuwa na dhamira gani waseme tujue moja, nielewe hivyo tu yani. Na walitumwa na nani? Mimi nalilia haki yangu, naomba nipate haki yangu. Hii leo inaniuma sana. Hamna mtu anaweza kutoa pesa kama hiyo afu asamee. Hilo ni ngumu sana. Na walivyofanya hivyo basi wangenitafuta angalau, hakuna. Wamenyamaza kimya. Hivi wana imani mimi nimeridhika kweli jamani? Naomba wapigiwe simu waulizwe. Waulizwe vizuri waseme shida kubwa iliyopelekea wafanye hivyo ni nini.